Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Hii ni sehemu ya ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Ziara ambayo anaifanya mahsus kwa ajili ya kuweza kutembelea miradi mbalimbali ya masoko katika mkoa wa Mjini Magharibi inayofanywa katika serikali hii ya awamu ya 8, serikali ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hili ni soko la Mwanakwerekwe kama unavyoliona, na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar akifanya ziara sasa kuangalia mradi huu, mradi ambao ni mkubwa na tunategemea utabadilisha mandhari sasa ya mkoa huu wa Mjini Magharibi. Pamoja na kuliona soko hili la Mwanakwerekwe, lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alipata fursa ya kutembelea mradi wa soko ambalo linajengwa katika maeneo ya Jumbi. Mtazamaji, kama unavyoliona, mafundi wakiwa wanaendelea na kazi, lakini kazi nayo ikienda kwa spidi, lakini pia umadhubuti wa kazi. Na hapa anapata sasa maelekezo juu ya mradi huu.
Mheshimiwa Makamu wa Pili, niendelee tena kama tulivyotangulia kusema Mwanakwerekwe, nikukushukuru kwa sababu kazi hii wewe ni shahidi, tulikuja hapa pia, hali ilivyokuwa ilikuwa ni hadithi tu, taka nyingi, taka hazitoki, taka leo hivi, lakini kwa maelekezo yako uliyoyaweka, alhamdulillah leo tumefikia hapa. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili, sisi tukuhakikishie kwa hili la Kwerekwe na huko tunakokwenda tutasimamia kwa karibu na kukupatia taarifa kadiri hali inavyoendelea, ili malengo yaliyowekwa na Mheshimiwa Rais na kwako pia Mheshimiwa Makamu wa Pili ukiwa ndio mtendaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yanakwenda kutimia.
Lengo la Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, azma yake ni kuiona Zanzibar inabadilika, Zanzibar inatoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine ambayo wananchi wa Zanzibar watanufaika na mabadiliko ambayo sasa serikali inayafanya. Hii ni miradi mikubwa ambayo tunategemea italeta mabadiliko makubwa, lakini pia utulivu kwa wafanya biashara na wale ambao wanahitaji bidhaa mbalimbali kuja katika masoko haya ambayo yatakuwa masoko ya kisasa ambayo yatatoa fursa kubwa kwa wafanya biashara. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar akahitimisha ziara yake sasa katika eneo la Chuini, na amefika hapa kwa lengo pia la kuja kuangalia mradi huu mkubwa na mradi wa aina yake kama anavyosema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi.
Tokea tumebadilisha modality ya kuwapa vikosi vyetu hivi kazi hizi, Mheshimiwa, sisi wasaidizi wenu pia tunakuwa tunarahisisha sasa, kwa sababu hawa hawahitaji simamie simamie. Sisi tukija just tunawatembelea, wanatupa changamoto zao, tunazichukua tunapeleka kwa waziri au mheshimiwa waziri mwenyewe anakuja. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tuna furaha kubwa leo kuja na naamini ziara yako hii uliyotupangia fupi hapa itakuwa mwisho.
Naye katibu wa uenezi wa CCM Zanzibar Hamisi Mbeto naye akatoa neno kuhusiana na miradi hii, lakini hakuacha kuizungumzia ziara hii ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais.
Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili, nikiri ndani ya moyo wangu unamsaidia Mheshimiwa Rais ipasavyo. Kwa kweli mimi sina la kusema, maanake ukiangalia ibara ya 238 ya ilani ya uchaguzi kwenye kifungu cha serikali za mitaa, ilani ilielekeza serikali kuhakikisha inaweka mazingira bora kwenye halmashauri kuanzia masoko na maeneo mbalimbali kwa ajili ya wananchi. Matarajio yetu sisi kama waajiri wakuu wa serikali hii na wasimamizi, Mheshimiwa Makamu wa Pili, unaenda kutufilisi maneno ya kusema kwenye viriri.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, amekuja kukagua miradi hii na hapa anatoa maelekezo juu ya miradi hii.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu ya mambo mengi makubwa mazuri anayoyafanya kwa sisi Wazanzibari. Naomba nielekeze kamishna, endeleeni kujitolea kuhakikisha kwamba mradi huu tunauhitaji, na tunauhitaji kwa sababu Wazanzibari wengi wanasubiri masoko haya yamalizike ili waweze kuyatumia. Ukiangalia namba kama ambavyo amesema wenzangu hapa, Tumepewa namba pale Kwerekwe, tumepewa namba pale Jumbi, tumepewa namba na hapa. Wote ni Wazanzibari ambao wanahitaji huduma ya masoko haya. Kwa hiyo lazima tuwe na juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba tunazikamilisha, lakini pia kuona kwamba masoko haya sasa yanakuwa kwenye kiwango kile ambacho tumekikusudia, na kazi hii ifanyike kwa haraka na kwa umakini mkubwa.
Hii ndiyo tafsiri ya miaka miwili na nusu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani. Miradi hii inatupa taswira hasa nini dhamira yake na wapi Zanzibar inapoelekea. Nikikamilisha taarifa hii kutoka Chuini visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Salim Hamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.